Okay, kuna hii jambo watu huwa hawalizungumzii sana, lakini hili jambo ndiyo inatesa watu, lakini ndiyo ambayo uhalisia maisha ya mtu unajengwa kule. Siku zote mtu akiwa peke yake huwa anafanya vitu vingi sana ambavyo moja inakuwa inamharibia mfumo wa maisha yake au unajenga. Kuna wakati tunaweza tusimuone sana mtu akiwa kwenye usiri wake, akiwa peke yake anafanya nini ambavyo vinamjenga. Kuna wakati mtu akiwa peke yake anakuwa na uchungu au anakuwa na upweke, so anatafuta kitu ambacho kinafanya awe asiwe na upweke. Na hayo maisha ambayo mtu anakuwa sirini ndiyo ambayo yanamjenga katika uhalisia wa maisha yake. Anaweza asikuonyeshe nje, lakini akiwa sirini ni mtu ambaye anateseka sana. Sasa kuna wakati mwingine anaweza asiexpose kile ambacho anakipitia, lakini kiuhalisia ni kwamba akiwa peke yake anakuwa mtu wa mawazo sana, mtu ambaye akiwa peke yake anajiona hafai. Kuna watu wengi wamejiua, kuna watu wengi wamefanya maamuzi, sio kwamba wameumizwa na watu, ila akiwa peke yake anakuwa anawaza vitu vya ambavyo si sahihi, ambavyo vinampelekea afanye maamuzi ambayo baadaye watu nje wanakosa sana majibu kwa sababu ya vitu ambavyo mtu anavifanya akiwa sirini katika maisha yake. Okay. Na hayo mambo yanaweza yeye mwenyewe asione hasara au matokeo ambayo yatakayotokea pale ambapo atakuwa nje ya watu. Wengi huwa wanabadilika tabia ghafla, sio kwa sababu ya peer pressure, ila kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya kiwa sirini mwake. Kuna vitu vingine anavyoviangalia au kuna vitu vingine ambavyo anavijengea kichwani ambavyo vinampa confidence yeye ya kujiona kwamba yeye ni mtu sahihi kwa ile ambayo anafikiria. Watu wengi wamekufa sio kwa sababu ya watu, ila kwa sababu ya tabia ambavyo anavijenga akiwa peke yake. Maisha ya sirini ni maisha ambayo yana msingi katika maisha. Maisha ya sirini ndio ambayo mtu anakuwa yuko peke yake na kutafakari na kuamua lipi niache, lipi nisifanye. Kuna wakati anaweza asifanye public, lakini akifanya peke yake. Wengi tunatambia utandawazi. Moja ya kitu ambavyo kinawaharibu vijana tena ni utandawazi, hata akiwa peke yake. Kuna vitu vingi ambavyo utandawazi unao, ambao katika hivyo ndipo mtu anaweza akajengeka au akaharibikiwa. So katika utandawazi unaweza kuona kwamba mtu akiwa peke yake huwa anaangalia nini au ana concentrate na vitu gani ambavyo vinamjenga. Sasa unakuta watu wengi wanakuwa wanafuata sana mambo ambayo hayana maadili na yanawajenga wao kuwa watu ambao hawafai, na ndipo ambapo nje unakuta mtu anafanya mambo ya ajabu. So maisha ya sirini yana siri kubwa katika maisha ya watu wengi, na ndiyo ambayo inaleta uhalisia wa mtu nje. Unaweza usimuone kuharibikiwa akiwa na watu, lakini watu wengi wanaharibikia wakiwa peke yao sirini, kwa vitu wanavyofanya sirini. Akikwambia wewe hutaamini. Namkaribisha brother wangu, anaweza akaongea kwa kina kuhusu maisha ambayo watu huwa wanapitia wakiwa sirini na madhara yake, na kile ambapo wanaweza kuepukana na kile ambacho wanakipitia Wakiwa peke yao.
Habari, mimi kwa majina naitwa Joel Chaula. Nipo napatikana Mbezi. Nimefurahi leo kuungana pamoja na Gerald kwenye nafasi hii na makala hii kuweza kuongea na vijana kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo kama vijana wanapitia hasa wanapokuwa kwenye maisha ya sirini, anapokuwa peke yake na vitu ambavyo wanapitia, changamoto mbalimbali ambazo wanapitia. So ya kwanza kama kijana, kuna baadhi ya vitu ambavyo vingi vinaenda kumwathiri afya ya akili, lakini pia maamuzi ambayo anachukua mengi yanatokana na influence ya social media. Vijana wengi wanakuwa na doom scrolling, wanakuwa wanakumbazwa na muda mwingi ambao wanautumia kwenye mitandao ya kijamii. Vitu ambavyo kama kijana unaweza ukafanya ili kuweza kujiepusha na hizo changamoto ambazo mara nyingi zinapelekea kupoteza muda, lakini pia kukosa nafasi ya kumtafakari Mungu, lakini pia kupanga mipango yako na kuweza kubadilisha maisha yako kwa ujumla. Cha kwanza ni kufanya digital fasting, kupunguza muda ambao unatumia kwenye mitandao ya kijamii. Na hii inaweza ikawa ni kwa siku, kaanza kidogo, ukawa unatenga hata muda wa lisali moja ambao unakuwa uko mbali na simu na mitandao ya kijamii, lakini pia tablet, computer, TV, na ukapunguza screen time, muda wa kuwa na screen mbele yako, whether ni TV, laptop, simu na device yoyote ile ambayo ni ya kidigital, ambayo inakufanya uwe una consume taarifa ambazo zipo mitandaoni. Kwa kufanya hivyo, brain yako inaenda inafanya reset, inajireboot, kwa maana ya kuanza kukupa mawazo mapya, kwa sababu unakuwa umeondoka kwenye mtu ambaye ana consume taarifa kuwa kwenye mtu ambaye unaanza kuproduce maarifa mapya. Kwa kama kijana, ni muda mzuri ambao utautumia kuweza kuanza kutafakari vitu vipya na vizuri ambavyo vitakusaidia kuweza kubadilisha maisha yako. Lakini cha pili, kuweza kufilter taarifa unazo consume, kwa sababu sisi kwenye mitandao either ni kitu kimoja, either wewe ni product au wewe ni consumer wa ile product. Kama either wewe ni bidhaa ambao upo mtandaoni unauzika, taarifa zako zinauzwa, au wewe ndo consumer, mlaji wa zile taarifa, maudhui ambao watu wanayatengeneza, wewe ndo unaye consume. Kwa cha pili ni kufilter taarifa unazoziingiza kwenye ubongo, kwa maana ya zile taarifa unazo consume. Na unaweza ukafanya hivyo kwa kubadilisha algorithm, kuiambia ikupe taarifa tofauti na unazoziangalia mwanzoni. Kama ulikuwa unaangalia maudhui ambayo hayakufurahishi, hayampendezi Mungu, lakini pia hayakujengi kama kijana, hayana mwenendo chanya, unaweza kubadilisha kwa kuanza kutafuta maudhui ambayo yanakujenga, yanakutia moyo, yanakumotivate. Ukatafuta mentors ambao watakushauri na watakupa maudhui ambayo yanakujenga kama kijana kulingana na career yako na namna unavyotaka kubadilisha maisha yako, whether ni kwenye mazoezi, afya ya akili, kiroho, lakini pia kimwili, uchumi, masomo, chochote ambacho unatamani, mahusiano, unachotamani uweze kukufundisha uone, utaona hizo content zinakuja tofauti na ambavyo ulikuwa uko unafanya mwanzo. Lakini kingine ambacho kama kijana unaweza ukakifanya na ukiwa na mlengo wa kutaka kubadilisha maisha, ni kuanza kujiwekea malengo madogo madogo. Usiweke malengo makubwa ambayo mara nyingi kama kijana unapotaka kutoka kwenye msongo wa mawazo na kuwa mwenyewe na kujihisi upo peke yako, unaweza kuanza kwa kujiwekea malengo madogo madogo. Kwa mfano, kama utasema natamani nianze kubadilisha maisha yangu kwa kuanza kufanya mazoezi, nijenge mwili wangu. Lakini unaweza ukasema kwa siku labda nataka nifanye at least mazoezi dakika 10 tu. Sasa kama asubuhi labda kabla sijaenda kwenye shughuli zangu na kuanza maisha mengine. Unaweza ukajiwekea utaratibu wa kusema natamani kila siku asubuhi nianze kufanya usafi tu wa nyumba au chumba au sehemu yoyote ambapo nipo au nyumbani kwetu au sehemu ambayo upo. Hiyo inakupa, unaweza kutengeneza zile habits ambazo baadaye zinakuwa ni routine ambazo zinakujengea ufahamu mwingine, lakini pia inakusaidia kuweza kwenda kwenye direction tofauti na ambayo uko nayo. Lakini pia kwa mfano unasema natamani kuanza kusoma vitabu, lakini baada ya kusema natamani nisome vitabu 10 kwa mwaka huu, sema natamani kusoma peji 2 au 3 au 5 kwa siku kwenye kitabu fulani. Hiyo inakuwa ni hatua za mwanzo za kukufanya uweze kutoka kwenye eneo ulipo kwenda kwenye eneo jingine. Lakini pia kama kijana unatamani unatakiwa upate muda unaitwa solitude, muda wa kukaa na Mungu na kutafakari. Tofauti wa solitude na kuwa lonely ni vitu viwili tofauti. Na kuwa lonely ni kwamba una upweke ambao unakuumiza, lakini kuna muda ambao unakuwa uko peke yako ukitafakari neno la Mungu, kutafakari, wengine wazungu wanaita kumeditate, Wengine wanasema unatafuta connection wewe na Mungu wako, sawa sawa na imani yako, lakini hiyo inakusaidia wewe kuweza kukurudisha kwenye nafasi chanya ambayo itakusaidia kuweza kutoka kwenye changamoto unazopitia. Inawezekana unasumbuliwa na msongo wa mawazo, mahusiano, fedha, kazi, wazazi, maisha, afya na chochote ambacho kinaweza kawa kinaleta changamoto kwenye maisha yako. Lakini nataka nikupe tu ushauri na nikutie moyo kama kijana kwamba bado hujachelewa na una nafasi ya kuanza. Uzuri ni kwamba watu wapo ambao naamini kila mmoja yupo nao, na hata kama unajihisi hauna watu, wapo bado kwenye jamii zetu. Inawezekana kawa ni jirani, ndugu, familia, rafiki. Toka nenda ongea na mwenzako, mshirikishe changamoto, zungumza. Ukizungumza unaenda unapona, na inasaidia sana unapozungumza, kwa sababu ndipo chanzo cha kupunguza msongo wa mawazo ambao mara nyingi inapelekea watu kujiua au kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu au kukuondoa kwenye mstari ambao ulikuwa unafanya. Lakini pia hii inapelekea kwanza kuwa na addicts nyingine, kwa mfano kama uraibu wa vitu tofauti tofauti, mitandao, uvutaji wa bangi, sigara, pombe, wote unatokana na kuwa peke yako na unakuwa unashindwa kuwa na mtu wa kuongea naye. Kwa hiyo ni vizuri pia ukapata huo muda na ukawa na hao watu wa kuongea nao. Asante.